Shoprite.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, na hii ni The Unique Story. Bado tuko nyumbani kwa Monica na mume wake hapa jijini Arusha. Monica Geordavie almaarufu kama baba anakuitaje? Mona. Mona tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story, kuzungumza naye vile ambavyo labda sehemu nyingine ni ngumu sana kumsikia amezungumza, hapa atazungumza kwa ajili ya kufanya wewe umfahamu na kumtafsiri sahihi ambavyo yeye anapenda wewe umtafsiri. Mona, katika maisha ya kawaida watu wangependa kufahamu kwanza, wewe ni mlokole au ni Mkristo? Kuna tofauti nasikia, sio mzoefu sana, kwamba Mkristo ni yule ambaye amebatizwa, mlokole ni yule ambaye amekubali kwamba anaacha dhambi zote na dunia na kila kitu. Wewe upo wapi hapo?
Mimi ni Mkristo, nampenda Mungu.
Okay.
Yes.
Unaelekea kwenye kuokoka, safarini kwenye kuokoka au tayari kwenye Kristo wako kuna wokovu na
Nimeokoka, nampenda Yesu.
hivi? Afu walokole wao wanatuchanganya hapo. Hivi mtu anaweza akaokoka afu asimpende Yesu?
Nakuambia kwa msisitizo. Ndio.
Inawezekanaje?
Yaani hiyo kukwambia nimeokoka nampenda Yesu ni kwa msisitizo.
Msisitizo. Na katika hali ya kawaida kama binti uliokoka mwenye mume, unatoka katika familia ya kitumishi, kuna mazingira yoyote ambayo kuna wakati kutokana na hizo hali zinakulazimisha wewe usiwe wewe, usiwe Mungu?
Mimi huwa napenda kuwa real, ambayo hii iko tu kwenye familia yetu. Hata baba yangu ukimwangalia, hata anavyofundisha masomo yake yako real. Yes, mama yangu, kaka zangu, wote ni hivyo tu. Sisi tunapenda kuwa real.
Maeneo gani unaweza ukafika na maeneo gani huwezi ukafika kutokana na urembo wako ukiacha imani?
Labda fafanua zaidi.
Unaweza kwenda club,
Mimi tu kwamba naenda, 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 hapana. Yes. Yes.
unaweza ukanywa kinywaji ambacho kina alcohol na wewe ukawa ni mlokole au haipaswi?
Mimi sipendelei.
Okay.
Yes, na sio tu kwa sababu ya dini yangu. Mimi binafsi nimeamua tu kwamba hichi kitu sikipendi kwa sababu sioni kama kinanisaidia. Yes.
Watu wengi wanaamini kufanikiwa hasa kwa msichana kuna vitu vitatu. Cha kwanza ni bahati, kwamba walio na mwanaume mwenye fedha yeye tayari amefanikiwa automatic. Cha pili, akutane na mwanaume mwenye fedha, labda hata kama na mume wake ampatie, na hivyo wanasema kudanga mjini. Unajua neno kudanga?
Nalijua.
Hebu tufafanulie, wewe unajuaje wakati huo haujui huko Uswahilini kwenye hayo maneno?
Sijui Uswahilini, lakini mimi ni mtu napenda kujifunza vitu mbalimbali. So na hilo ni neno ambalo linapita. Yes, so ninalifahamu.
Unawaambiaje sasa wasichana ambao labda wao wanaamini katika hizo bahati katika kufanikiwa? Inawezekana msichana akatoka kwenye familia hamna kabisa, akapambana yeye mwenyewe bila kuangalia hizo sehemu tatu na akafanikiwa.
Yes.
Hivi
Ni kuweka tu bidii, na kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya, kuna mambo ya fashion, kuna kupika chakula, mambo ni mengi unaweza ukafanya ambayo yakakuingizia kipato, sio lazima tu kwenda kujiuza, kwenda kudanga. Yes.
maisha ya mastaa wetu wa Tanzania wanawake huwa yanakuinspire ama kuna kitu ambacho unaona hakiko sawa, wangefanya zaidi wanachokifanya au wangerekebisha zaidi wanachokifanya ili utamani kuwatazama watu wengine watamani kuwatazama mastaa, hasa wanawake?
Yeah. Wapo wanawake ambao wana inspire. Wanawake wa Kitanzania.
Nikuulize utaniambia wako wengi tu. Haya, tuendelee.
Wako wengi, lakini wa kwanza labda huyu naweza kumtaja.
Okay.
Kwa kwanza tuanze na Mama Samia. Yes, yeye ni mwanamke, lakini ni mwanamke ambaye anatufundisha vitu vingi, mwanamke kiongozi. So hiyo I think ni inspiration tosha ya kutupa sisi haswa wanawake moyo kwamba tunaweza kufika sehemu fulani.
Ukitazama picha ya Mama Samia huwa umepata nini? Ukiwa ukutani pale utamuona yule kwa picha yake vile anavyo amevaa ushungi mwekundu na miwani.
Yes. Ndio.
Huwa ukitazama ile picha kwa muda dakika moja tu umeconcentrate, huwa unaona nini?
Naona matumaini kwamba tunaweza kufika. Ndio.
Kuna watu huwa wanaona wivu sana, labda mzee anapotoa magari kwa watu, anapotoa hela kwa watu.
Ni hela.
Yaani hii ni hela, nikisema hela pia nazishusha kidogo. Nyinyi kama watoto mnajisikiaje? Na by then labda mlikuta wakati ana hustle anazitafuta, mara kabisa sio rahisi mzee, hii gari bana anaitoa, alipambana kuipata. Hii hela kiukweli alipambana, labda pia hela huwa hazitoshi. Hata kama unaweza kwako ungesema lakini kwa nini hakulipa hata na mimi? Kwa mnakuwa katika situation gani kama hiyo?
Nikijiongelea mimi binafsi, hakuna kitu kizuri kama kumuona mtu mwingine amesaidika. Ile furaha anayoionyesha, shukrani anayoitoa, kwangu mimi binafsi, hakuna kitu cha furaha kama hiko. Kwa hiyo kama baba anasaidia watu wengine, ni rahisi kusema sasa mimi nakuaje? Lakini mimi nipo, yeye yupo, he's my father. So lakini anapoweza kumsaidia mtu mwingine, mimi naona ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo ni bora kuruhusu wengine wapate support, wapate kusaidika. Mimi ninaweza kusaidika tu, lakini nafikiri ni furaha nzuri zaidi nikiona wengine, wasichana kama mimi au vijana wanapata support, nafurahi zaidi.
Juzi wakati umepanda pale madhabahuni kanisani kwake, tuliona kama kuna distance ambayo ameiweka. Hata sijajua kama ni madhabahuni au katika maisha ya kawaida. Japo ni babako, lakini namna ulivyoonyesha heshima ni tofauti na mzazi na mtoto wake.
Yeah.
Yaani ulionyesha kwamba kuna respect ambayo ni kubwa kati yako wewe, yaani kuna daraja la kwako na yeye kwenye kumfikia. Ni katika huduma tu ama mnapokuwa karibu ni like father like daughter?
Mimi nafikiri cha kwanza heshima ni kitu muhimu sana, hasa kwa mtoto na mzazi wake. So ndio kitu nilichokuwa nakionyesha na napenda kukionyesha.
Na ndivyo ilivyo vile vile kwamba kuna respect, unajua kuna respect ya kama pale ulipopata nafasi unasema tu asante baba kwa kunipa nafasi kusimama hapa kanisani kwa kwanza.
Oya, mambo vipi?
Lakini ulianza wewe mimi kidogo sana, sistahili umenipa nafasi hii. Yaani watu wakaona kwamba hii respect sio ya kupretend. Yaani inaonekana labda ule utaratibu ambao sisi tunautumia kumfikia nabii ulivyo mgumu hata kwenu huko hivyo hivyo, au kwa sababu wewe ni mtoto ni rahisi tu kwenda direct.
Nafikiri kama nilivyosema hapo mwanzoni, heshima ni kitu cha muhimu sana. So ukiangalia baba yangu ni mtu mwenye title kubwa, lakini na mimi binafsi nina heshimu title yake na namheshimu kama baba yangu.
Okay.
Ndio. So lazima nimuonyeshe respect sana.
Okay.
Ndio.
Kuna vitu vingi vinazungumzwa kuhusu huduma ya mzee wako. Wewe una kipi cha kuzungumza juu ya huduma yake, ukihusisha yale mabaya yanayozungumzwa lakini na mazuri ambayo wewe unayafahamu?
Kiukweli, unajua huwezi kumzuia mtu kusema maneno anayotaka kuyasema. Mtu anaweza akakusemea mazuri, mtu anaweza akakusemea mabaya. Na siwezi kukucontrol wewe, kukuzuia wewe kunisemea, nikwambie wewe nisemee mazuri tu, usinisemee mabaya. So katika huduma yetu kuna mazuri yanasemwa, kuna mabaya yanasemwa. Lakini mi nafikiri watu wangefocus na mazuri. Kwa mfano baba anavyosupport watu, yani tuchukue tu maisha ya kawaida, wewe uko na hela yako, una kama 100,000 hivi, ka 500,000, ka milioni, jifanye tu unampa mtu.
Huo moyo si.
Tuanze tu kwenye maisha ya kawaida.
Yaani anaweza akapata, lakini hata sio kwa kiwango kile.
Au hata mimi au hata mimi si nimekaa hapa, nikwambie tu nipe tu 100,000 hivi hivi tu. Ni ngumu.
Labda pia kwa sababu ni binti.
Lakini
Unajua lakini aje hapa mkali wenu, aje Pastor Mashimo apati kitu.
imagine, unaanzaje kumpa mtu kama huyo? Lakini sasa baba, huo ni moyo wa pekee. You know, huo ni moyo wa pekee. Hizo pesa angeweza kujenga zaidi, angeweza kupanua kanisa zaidi, angeweza kujiongeza yeye kama yeye zaidi, lakini ameamua anagawa. Yaani kile alichonacho anagawa kidogo, anagawa, anagawa, samunge moja hapo anagawa. Si mchezo parefu pale. Lakini mi nafikiri tu watu wangefocus na uzuri wa mtu. Maana watu ni rahisi sana kuhesabu ile baya la mtu, lakini wanasahau kuna mema ya mtu. Yes, nafikiri tujifunze kufocus kwenye mazuri.
Una option ya kujibu ama kutokujibu. Wakati ule Lema amerudi kutokea Canada, alikuwa anamtaja taja sana kwenye mikutano yake. Una option ya kujibu ama kutokujibu. Kama mtoto ulikuwa ukisikia unajisikia?
Unajua sasa hivi mimi nimeshakuwa niseme msichana ambaye mtu mzima anaelekea utu uzima. Mimi sikuona jipya lolote kwa sababu baba yangu ni mtu ambaye ameanza kazi yake muda mrefu na kumekuwa na maneno ya siku nyingi sana watu wanaongea. Kwa mfano watu wakienda YouTube kuna comments kweli ni za ajabu bala. Lakini mimi mpaka kwa level yangu hii niliyofikia nimeshazoea. Yaani hamna jipya. Labda watu watafute matusi mapya. Lakini nimeshazoea kwa na kwa hilo iliyotokea sikuona kama ni jipya. Nimeona tu ni mtu tu anaamua kuongea anavyotaka, lakini mimi sikuona kama kuna upya wowote.
Na yeye wakati mnakutana naye mlikuwa mnampa moyo kwamba baba yatapita, au lilikuwa dogo kiasi kwamba hamwezi hata mkamwambia kwamba litapita?
Sisi of course kwanza tukionana ni tuna focus, tuna mambo mazuri, basi hivyo. Hatuwezi kuwapa nafasi mambo ya design hiyo.
Kupitia kile ambacho alichokifanya kilitafsiriwa na wengi ni kizuri, lakini baadhi wakaki multiply vile wakihusisha na lile tukio la yule mwanamke aliyekuwa amechora tattoo hapa mgongoni, wakatafsiri kwamba amevunja ndoa ya mtu. Kwa kiasi kikubwa kama ni kisaikolojia aliathirika zaidi, labda mngekuwa nyinyi watoto. Nyinyi mlilipokeaje hilo la kuelezwa kwamba amevunja ndoa ya watu?
Kama nilivyokuambia, sisi tulichukulia tu kama ni maneno. Maneno, trust me, nikikwambia maneno ni mengi. Yaani ni mengi. Yapo mazuri yanayoongelewa, lakini pia kuna mabaya yanayoongelewa. Lakini yani kwa mimi nishakuwa dada mtu mzima sasa, nishazoea. Sioni jipya. Hakuna jipya.
Kiuhalisia kwa yule ambaye ana tutoke hapa na upendi kumuongelea mtu mwingine, mzee ni mtu wa namna gani? Yaani ili wale waliosikia kile ambacho hakikuwa sahihi ueleze usahihi wa mzee, hata wakiambiwa wakati mwingine anasema binti yake alishasema huyu yuko hivi. Ni mtu wa namna gani mzee?
Mzee ni mtu ambaye yuko focused, na kama unaona kazi yake anavyofanya, ni mtu ambaye yuko very focused, mtu ambaye ana plans kubwa na maono makubwa na ana bidii. Yaani babangu ni mtu ambaye kama hutamsaidia ama kushirikiana naye, hatachukua dakika yako moja, ataenda atafanya yeye peke yake. Yaani hataki kukwamishwa. Yes, so ni mtu ambaye yuko very focused.
Tofauti na kanisani, nikitaka nimuinde mahali nikamchomoe kama milioni 10, kama milioni 3. Tofauti na kanisani pale, ni wapi naweza nikafanikiwa?
Ndio.
Kwa sababu unaweza kukuta utaratibu wa kumfuata kanisani, watu wengi labda huwa wanaona aibu, wanaona haya, wana changamoto ambazo wanaamini nikikutana naye sitaondoka kama nilivyo.
Ndivyo.
Tofauti na kanisani, mtu anaweza akampata wapi mzee?
Sasa hiyo ni yuko private.
Unavujisha, yani hiyo ni private, lakini unawasaidia watu kwamba sasa labda mlolongo wa kupita kanisani,
Kupitia shortcut hii.
shortcut nyingine hii getini pale hawezi kumuona, nyumbani kwake.
Hapana.
Hapana.
Akutumia wewe, mimi si nishakajua hapa naleta alafu.
Hapana.
Hapana.
Baba ni mtu ambaye ana
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.